Na wakati mwingine tunajipatiaka wakati tunasema mi nitatubu tu, niko na wakati ya kutubu. Esi unajua wakati utakufa? Esi unajua wakati yako? Esi unajua dakika yenye iko nakuya itakuwa namna gani? Bien-aimé, njoo wakati huyo, njoo wakati ya kutengeneza maisha yako, njoo wakati ya kuambia Bwana nisamehe. Bien-aimé, mimi nakuwaka na ile wakati mimi nasema njoo wakati yangu hii ya kutubu dhambi zangu. Musalaba, musalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu nilinde uko taniku
Yesu nilinde hata nikuone.
msalaba, musalaba wako Yesu na usifu sana.
Msalaba wako sana.
Yesu, Yesu nilinde uko taniku.
Yesu nilinde hata
Karibu kwa maombi, tumwambie Bwana tusamehe.
Asante Yesu Kristo, Bwana wa mabwana mtakatifu.
Baba, niko mbele zako, nahitaji rehema yako.
Yesu, tunakuja mbele zako Mungu, tunakuwa hapa kama wana wako Yesu Kristo, tukiwa hapa ndani ya uso wako e Mungu wetu, natujua Bwana, Bwana, na tunakuwa hapa Bwana kwa ajili ya wokovu wako.
Tumesikia neno Yesu, mara mingi shetani anatusumbua, anatuletea mawazo mabaya, shetani anatubeba huku na huku. Baba, niko mbele zako Yesu, ninaomba rehema yako Baba, naomba nisamehe kwa kila njia nimekukosea.
Tunajua kwamba sisi ni watenda dhambi, mawazo yetu yanashikwa na Ibilisi, mambo yetu yanashikwa na Ibilisi.
Naomba nisamehe kwa mawazo, masemi, mwenendo.
Kristo Yesu tusamehe, Kristo Yesu tusamehe.
Naomba nisamehe Baba
E Mungu wetu, tuna mambo mengi ambayo tunayoyatenda Bwana, mambo ya siri, mambo yasiyokuwa ndani ya maisha yetu.
kwa kila njia yote nimeenda kinyume mapenzi yako. Unisamehe, unikubali Baba. Usamehe kila mmoja mwenye ko hapa.
Yesu tusamehe Bwana, tufungue Bwana yale ambayo yanatuweza Ibilisi kututeka mawazo yetu, Ibilisi kututeka mawazo yetu, kuteka asili zetu, kuteka maisha yetu.
Samehe wa mama, vijana, watoto. Utuoshe kwa damu yako Yesu. Utusafishe na kutufanya upya tunapotumia meza ya Bwana Yesu. Oh Baba, ituletee uhai.
Bwana, tunajikabidhi mbele zako, tuache huru Yesu Kristo, tuache huru Yesu Kristo, maana Biblia inasema ya kwamba tutakuwa huru tutakapofuatilia maneno yako.
Oh Baba, utusamehe, utusamehe Baba kwa mabaya yote, kwa uweza wa jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema yako.
Yesu tusamehe Baba, tuonekanie Mfalme, tutie nguvu Bwana.
Oh Baba, asante Yesu. Biblia inasema ndani ya kitabu kia Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 23 mpaka 27.
Asante Yesu.
27 inasema hivi: basi kila mtu anayekula mkate wa Bwana na kunywa kikombe chake bila kustahili anafanya dhambi, akikosea mwili na damu ya Bwana. Haleluya. Tumeomba msamaha na tayari Bwana ametusamehe na tayari Bwana amekutukubali mbele za uso wake. Nani anaamini ya kwamba Bwana amemsamehe? Haleluya, asante. Biblia inasema hivi: kwa maana hayo ndiyo mafundisho niliyopokea kutoka kwa Bwana, nami niliyotoa kwenu, katika usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, alitwaa mkate, na alipokwisha kumshukuru Mungu akaumega akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Cha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, hii ni mkate iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunahitaji Bwana uitakase kwa damu yako. Tunapotumia hii mkate, alama ya mwili uliovunjika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, Bwana ilete uhai, iliponye magonjwa, Isaidie tupatie uzima wa milele kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba tena siku ile alitua kikombe akasema, hii ni alama ya damu yangu iliyomwangika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Baba, hii ni juice iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, alama ya damu yako iliyomwangika katika mlima wa Golgotha. Hiyo damu ina uhai, hiyo damu ina ushindi, hiyo damu inaponya, hiyo damu inalinda, hiyo damu ina miujiza. Kwa uweza wa jina la Yesu, jitukuze na uonekane. Amen. Tunahitaji Papa Rene kwa ajili ya kugabula hii wakati. Na Biblia inasema wanafunzi walipochukua wakangojeana, tangojeana ili tutumie pamoja. Haleluya. Ulinde roho na nafsi yangu chini ya damu, chini ya damu.
Ya damu za Yesu na kaviwe chini
Chini ya damu, chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya moto
ya damu yako Yesu safi
unilinde kwa siku zote chini ya damu yako
zote chini ya damu kimbilio ya
ya mwenye haki, chini ya damu, chini ya damu.
dhambi chini ya
Tunaweza kutumia sasa.
Haleluya Yesu Kristo mtakatifu, mtakatifu, asante. Asante Yesu Kristo. Shukuru Mungu, nasema asante na shukrani kwa mtima wangu. Najua kwamba ni Mungu mtakatifu, mtakatifu kimbilio letu. Asante Yesu Kristo kwa sababu kwetu.
Haleluya.
Yesu Kristo.
Biblia inasema hivi wapendwa, kuna meza inaandaliwa kwa ajili yetu mbinguni.
Yesu. Kwa ajili ya Mungu tutakase.
Haleluya.
Amen.
Kuna meza ambayo inaandaliwa mbinguni kwa ajili yangu mimi na wewe, na kutakia siku moja tukue kwa ile meza. Oh, meza kubwa, meza kubwa imeandaliwa, kila moja kwa kiti chake.
Meza kubwa na kiti chake
Mbele yetu tutamwona Yesu akinga, akinga, akinga. Oh, haleluya.
meza kubwa
Meza kubwa imeandaliwa, kila moja kwa kiti chake.
na kiti chake
Mbele yetu tutamwona Yesu akinga, akinga,
Fika kwetu mbinguni,
Tutawao
ona wale waliotangulia, kwa shangwe, kwa shangwe kubwa sana, watatukaribisha.
wale waliotangulia kwa shangwe kubwa sana tutaribisha.
Tutaimba.
Karibu sekretari kwa matangazo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi Mungu awabariki.
Amen.